We Zombie, haujui mimi ndo Simba na Masimba Dangote. Eh bwana, tumeshafika kwenye eneo la tukio. Hapa ni Beach Kidimbwi. Leo ni usiku wa Zombie S2kizzy. Yes, bwana, kitu ambacho nataka nikutaarifu ni kwamba leo burudani itakuwa ya tofauti sana. Tofauti na vile ambavyo ulikuwa unaona huko mitandaoni vivi na vile. Leo mambo yanakuwa ni mengi sana. Bwana, tumeshafika hapa timu ya Manara TV by the way, tutakuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Hii sehemu ambayo unaiona sasa hivi hapa ni red carpet kwa ajili ya usiku huu. Picha kali, watu wakiingia basi hapa ndio ambapo wanapokelewa. Kwa kuanzia tunataka nikuingize ndani pia ukaangalie muonekano ndani imekuwaje. Watu washafika, vibe ni nyingi sana. Utaona venye imekaa ndani, mpangilio na vitu ambavyo vinaonekana. Yes, tuanze tu ndani ukaone vitu gani ambavyo vimepangwa, vimepangika. Wasanii wote ambao unawajua wamefanya kazi na Zombie S2kizzy watakuwepo humo, lakini mambo yatakuwa ni OG sana, au sio? Tuanze tu ndani. Yes, bwana, tumeshaingia ndani na huu ndio muonekano ambao upo. Hii ni Kidimbwi. Bwana, kitu ambacho nataka nikujuze ni kwamba leo balaa linaenda kuwaka hapa. Yaani vitu vinakuwa katika utofauti sana. Watu wameshafika, watoto wazuri ambao wewe unahisi hujawahi kuwaona sehemu nyingine, basi utakutana nao hapa. Zombie pamoja na timu yake yote, Mkali Jux, Diamond Platnumz, Zuchu ndani ya nyumba naye atakuwepo. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba utaenda kujua vitu vingi sana, na kama ambavyo unaona tutapiga story pia na baadhi ya watu alafu tujue wameuchukuliaje usiku huu hapa, au sio? Wenzetu bana. Bana, nataka nikupitishe pia sehemu ambayo wataenda kukaa VIP, wasanii wataenda kukaa sehemu gani? Sasa tuondoke uje uangalie huku imekaa katika engo gani, na vitu vitakuwa vya tofauti sana. Alright. Yeah. Oh. Bwana, vibe ni nyingi sana usiku wa leo. Kama uko nyumbani, endelea kufuatilia page ya Manara TV. Ndio unakipata kile ambacho ni kizuri sana. Na kama ambavyo unaona ndani huko, ukiambiwa usiku wa burudani, usiku wa furaha. Leo tunaenda kukiwasha hapa. Mambo yanakuwa ya utofauti sana. Sasa hivi bado ni mapema sana, lakini utaanza kuona vibe limejaa kweli kweli. Watu tofauti tofauti wameshafika eneo hili hapa na harakati zimekuwa za utofauti. Ambacho nataka nikujuze tu ni kwamba kama ambavyo unaona, sio swala hilo tu, hata swala la usalama lipo vizuri. Yaani ukiangalia eneo hili itakuwa ni tofauti sana. Nataka pia nikuonyeshe vitu ambavyo vipo humu ndani. Kama ambavyo unaona hii sehemu yote leo kuanzia sasa hivi mpaka majogoo utaenda kupata vitu ambavyo ni vya tofauti. Tapiga story pia na baadhi ya watu tujue wameuchukuliaje usiku wa Zombie. We Zombie. Yeah. Bwana, tunapiga story pia na watu ambao wamefika maeneo haya hapa. Tunataka tujue kuna wanangu wamekaa hapa kinyamwezi sana. Oi oi oi. Bwana, nipo na mshikaji ambaye naye amekuja usiku wa Zombie. Tunataka kusikia machache kuhusu yeye. Bwana, unakuaje bro?
Poa boss, nakwaje?
Kaa.
Fresh.
Nyama ni mwingi.
Eh bwana, noma sana mshikaji wangu.
Bwana, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Vengu.
Okay, bwana, usiku wa leo kwako Zombie anakuja kukiwasha hapa. Kuna kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Zombie?
Eh bwana, kwanza ni bonge moja la burudani ambalo nimekuja kulicheki hapa, sio unanielewa? Kwa maana vurugu mechi yote ya wasanii nitakuwepo hapa. Ndio maana mimi niko hapa sasa hivi.
Umekuja mwenyewe, umekuja na gang, umekuja na bebe?
Ah, nimekuja na mwanangu.
Oa.
Oh, kama kaa sana baba.
Kama kaa. Bwana, Zombie leo hapa anakiwasha, unatarajia nini?
Ah, mimi natarajia bana kumuona mwanangu sana hapa. Whozu.
Ozi.
Whozu ndo kanileta hapa.
Ngoma gani unaipenda kutoka kwa Ozi?
Whozu ndo kanileta hapa.
Ngoma gani unaikubali sana kutoka kwa Ozi?
Ngoma yangu upendo kutoka kwa Whozu sasa hivi ni ameatimba. Tisha sana mwanangu.
Kula uzito kwanza. Yes, bwana. Tapiga story pia na watu ambao wapo humu ndani. Ngoja tuendelee. Nipo na mrembo pia. Mambo dada? Mzima. Unaitwa nani?
Aria.
Bwana, nimekuona umependeza sana kwanza.
Asante.
Nataka kujua Zombie kwa upande wako kitu gani ambacho unatarajia usiku wake huu? Au vibe?
Mimi natarajia vibe tu.
Kuna wasanii wengi sana watakuja hapa. Msanii gani unatamani kumuona?
Wote. Yaani wote walioko kwenye list wote mimi nawakubali wote.
Ha?
Yeah.
Kuna ngoma nyingi zimetoka juzi hapa. Kuna ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Jux, Alikiba na Mario na wengine wengi ambao zote zimefanywa na Zombie. Ngoma gani ambao kwako kwa sasa hivi na hang sana kwenye kichwa?
Bora ni enjoy.
Eh?
Bora ni enjoy.
Oi oi. Bwana, bora ni enjoy. Mambo ya enjoy. Mtoto mzuri kabisa anasema yeye amekuja kuenjoy. Na ngoma ambayo anaikubali ni ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Jux. Ngoma inaitwa Enjoy. By the way imetoka audio lakini inafanya vizuri sana pale YouTube. Story ni nyingi, mambo ni mengi. Endelea kujuza hapa kile ambacho kinaendelea. Twende tukaendelee kupiga story na baadhi ya washikaji. Bwana Mwamba na vibe sana, inakuwaje bro?
Oh, kama kawa.
Nyama ni mwingi.
Sana sana.
Bwana wanakuita nani?
Eh?
Wanakuita nani?
Gebo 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 mnyama.
Usiku wa leo kwako ni usiku wa namna gani?
Ah, mwanangu yani ni furaha kinoma yani.
Ha?
Vibe nini na wasanii kibao wana vibe.
Naona ushaanza.
Ah, kama kawa. Tunaona mwenyewe.
Ngoma gani leo unatamani kuisikia?
Ah, ngoma ya Yaya.
Oh, yaya.
Eh.
Bwana kula uzito sana. Alright. Bwana bado tunaendelea kukuonyesha muonekano wa ndani. Tunakupiga story na watu wengi pia ambao wapo. Tunataka tujue kitu gani ambacho kipo. Ase vipi bro? Kama kaa mambo nani?
Fresh.
Bwana wewe ni moja ya ambao unaimarisha ulinzi. Tunataka kujua ulinzi kwa leo itakuwaje hapa.
Kiukweli ulinzi uko timamu brother. Ulinzi uko timamu sana. Eneo hili lote limetangaza security kote. Na kuna security ambao wako wametulia, wako private kabisa kwa sababu ya official ya jambo hili la leo. Na mhusika mwenyewe S2KIZZY yupo, wapo kabisa, wako watano kwa ajili yake.
Nyama ni mwingi.
Wapo kwa sababu ya kuimarisha ulinzi wake, kwa hiyo yuko timamu na atakuwa na security wake binafsi wako watano kwa ajili yake. Kwa hiyo atakuwa na ulinzi mkubwa mno, atakuwa na amani, atakuwa na uwezo. Hawa ni mmoja wapo wa watu ambao wako tu hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Sawa, ni mmoja wapo. Alafu tupo tofauti tofauti kama unavyotuona, uniform ziko tofauti. Kama unavyotuona hivi tuko kwa sababu ya S2KIZZY peke yake. Kwa hiyo sisi tupo, hatuna kazi maalum mpaka sasa tunamsubiri mhusika afike.
Bwana tunataka kujua pia unafuatilia mziki mzuri. Ngoma gani unatamani kuisikia leo?
Mimi napenda kuzisikia zote. Zote.
Bwana fresh sana, kwa uzito kazi. Ya. Bwana story ni mingi sana, watu ni wengi sana humu ndani. Vibe litakuwa katika utofauti. Na huu ndio muonekano wa ndani ambao upo. Watu ni wengi sana, mambo bado yanaendelea kuwa mazuri. Bado hatujamaliza, twende tukakuonyeshe zaidi vitu vingi ambavyo vitakuwa ni vya utofauti sana. Yes. Bwana kuna warembo pia. Warembo wamependeza kweli kweli. Dada mambo nzima. Tuzungumze kidogo, vibe ni nyingi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Leonia.
Oh wow, kwanza umependeza sana.
Asante.
Vibe limeanza mapema kabisa. Usiku wa Zombie kwako unauona katika namna gani?
Kumehappen, nimefurahi.
Msanii gani unatamani kumuona leo?
Whozu.
Ah, Whozu bwana, hii ni mara ya pili Whozu anatajwa. Wimbo gani unaupenda?
Ameyatimba.
Bwana Whozu remix ambayo mmesema itatoka, basi iwekeni katika namna nzuri. Ngoma imepokelewa kinyama nyama. Mtu wa pili leo huyu ananiambia ameatimba kutoka kwa Zombie. Bwana, tunataka tutoa shout pia kwa watu wengine ambao hawajafika hapa. Unawaambia nini?
Waje wasichelewe, maana mambo sio mambo jamani, wawahi tu kufika. Ah.
Zombie unamuongeleaje katika ngoma zake, uzuri wake, hivi magoma makali nini? Competition unaiona na washindani wengine ambao wapo? Au wewe ndo sasa hivi ndo producer ambaye anafanya vizuri sana?
Yes.
Kwa international matuzo baadaye tutarajie.
Ah.
Bwana safi sana. Ulivyo na rafiki yake pia, mambo mrembo.
Poa.
Mzima. Unaitwa nani?
Joan.
Wow, bwana nataka unitajie msanii ambaye akija leo humu utafurahi sana kumuona.
Diamond.
Ah, Diamond Platnumz. We Zombie. Haujui. Ngoma gani unapenda kutoka kwa Diamond?
Sure.
Shu, shu. Unaweza kudensi?
Yeah.
Ha? Tuone kidogo.
Ah, no, hapana.
Ah.
Sijaona vibe bado.
Bado vibe halijakaa vizuri.
Wewe ukimwona Diamond siku ikiwa inapigwa tutarajie vibe ni kubwa sana.
Yeah.
Umekuja mwenyewe baby.
Ano, niko mwenyewe. Niko na rafiki yangu. Niko na rafiki.
Baby wewe mwacha.
Sina.
You are single.
Ah,
Watazamaji wa Manara TV, mtoto mzuri pia yupo single hapa. Kwa hiyo kama upo mbali huko, hakikisha unakuja hapa, unaweza ukabahatika kukutana naye, au sio? Toa shout out sana kwa mtu ambaye unatamani afike hapa.
Hamna ambaye natamani afika hapa kwa ninayetamani niko naye. Yeah.
Kula tangu. Yes, bana vibe bado ni nyingi. Tunaendelea kuzunguka. Ah! Oi, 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 oi. Inakuaje bro?
Kama kawaida ndugu yangu, vipi?
Unyama ni mwingi. Kula kwanza uzito mwanangu. Fresh, kwanza nataka kujua mwanangu unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Beka Kidali.
Ah, mbadi kabisa.
Ni mtu mbali Beka Kidali.
Umefika saa ngapi leo hapa?
Bwana, nimekuja hapa tangia saa 1 mapema tu. Ya.
Kwa vibe ni kubwa sana.
Vibe yani ni nene, vibe mpaka mwisho.
Wewe umetoka maeneo gani?
Bwana, mimi natokea Gomsi.
Ah, kwa ajili ya kuja kumuona zombie.
Ya. Kuja kumuona Zombi, S2KIZZY Zombi.
Ah,
Zombi kama zombi.
nataka nijue pia kitu ambacho mnakitarajia usiku wa leo. Kitu gani mnakitarajia usiku wa leo hapa?
Tunakuja
Tunataka kuona mziki mnene.
unyama mwingi sana kwa Zombi. Tunamfagilia kama mwanetu na tunamsupport sana kwenye mziki huu.
Msanii gani bro unatamani kumuona sana leo?
Oya, yani leo nataka nimuone Marioo, nataka nimuone Mondi wakifanya vitu vya ajabu.
Ah.
Ndio nimekuja kwa sababu yao.
Okay.
Nimetoka, nimeacha usingizi wangu kuja kuona, kuja kwa shuhudia wao tu.
Ah. Ngoma gani ambayo unatamani kuisikia?
Yaani kwanza kuna ngoma ambayo imenikosha ya Zuchu, hii mpya.
Ah.
Hii mpya ndio imenileta tena nije kumshuhudia Zuchu, ngoma mpya.
Unaijua kwanza inaitwaje?
Ani, ni iko hivyo ani, ni hiyo.
Ani? Ah. Vipi umekuja naye au umemwacha nyumbani?
Ah, nimemwacha nyumbani.
Au utapata mwingine huko leo?
Hamna, hapana, hapana. Nyumbani. Kwa nyumbani anatosha.
Au sio?
Au kwa nini? Ataniharibia hela.
Ah. Bana fresh sana basi. Natarajia kuona vibe kubwa sana. Poa poa. Alright. Bana hapa ni mwanzo tu, lakini cha kukusihi endelea kuwa nasi Manara TV. Vibe ni kubwa sana. Mimi naitwa Janjiz, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba. Nyuma ya kamera Minion Design. Endelea kuwa nasi, utajua vingi sana kuhusiana na usiku wa zombi, au sio?